Mpaka tunakwenda kipindi cha pili tuna magoli mawili. Wachezaji wamejituma sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili wakaona kama vile wamemaliza mchezo, kumbe hamna. Alassane Maodo Kante ametoa pasi ya goli, ameamua kuchukua mpira akawapa ndugu zake tukafungwa. Kwa hiyo goli walipata wao la goli la kwanza ndio ambalo limewapa nguvu iliwafanya waweze kusawazisha. Najisikia vibaya sana, yaani najisikia vibaya sana. Tulistahili kushinda leo na uliona tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda kama ambavyo tumecheza, lakini wachezaji wametuangusha. Pale huwezi kumlaumu kiongozi wala mtu yoyote. Sababu Kante achukua mpira anatoa, anampa mshambuliaji wa Esperance assist akafunga goli. No? Wachezaji wa Simba watukosea sana mashabiki.
Wachezaji wa Simba kwa maana gani?
Watukosea sana mashabiki. Brother, leo hata kama jamaa wangerudisha goli moja tungeondoka tungeshinda goli 2-1. Alassane Maodo Kante achukua mpira anampa adui pasi akafunge.
Si bahati mbaya.
Sio bahati mbaya brother. We are serious brother.
Mpira mchezo wa makosa,
Yapi? Yapi?
Kama yale.
Si anafanya Kante.
Hapana. Kante amechukua mpira makusudi, anaambiwa na ushindi, niletee pasi hapa. Haleti pasi. Anachukua pasi anampa adui akafunge. Utamlaumu nani hapo? Wachezaji wanatukosea sisi sana. Yaani tuna goli mbili, tumeshashinda goli mbili. Mtaji wa magoli mawili yanarudi yote. Moja moja yatoa sisi mchezaji wetu.
Kuna comeback ya hivi.
Moja yatoa sisi mchezaji wetu.
Kwa maana hiyo Simba quality yenu ndogo.
Tunakabiwa wachezaji wetu wanakaba kwa macho.
Quality yenu ni ndogo.
Ah, brother, yaani naumia vibaya mno.
Quality ya Simba ni ndogo.
Yaani brother, mtu anachukua mpira anapiga chenga, anarudisha nyuma, anampa pasi adui akafunge. Na mmeona kabla ya mechi alikuwa anaongea wachezaji wa Esperance, mjaona Kante kabla ya mechi anaongea wachezaji wa Esperance pale, anaongea nao, wasalimiana wapi?
Sasa walikuwa wanasalimiana.
Ni vita hii, ni vita bana, hii ni vita, pointi tatu.
Mpira mchezo pia play.
Mchezaji anaongea na mchezaji wa Esperance wachekacheka kabla ya mechi haijaisha mechi, anachukua mpira anatoa pasi kwa adui, adui anakwenda kuscore goli.
Kante
Hilo goli ndio limewapa nguvu Waarabu.
Mechi iliyopita Shomari Kapombe mmesema kafungisha. Leo mnatuambia tena Kante. Mbona Simba amueleweki?
Mechi iliyopita Shomari Kapombe hakufungisha, alizidiwa na Jackie Diarra. Jackie Diarra alikuwa mbele miguu miwili kushinda Shomari Kapombe. Jackie Diarra ana speedi, akafanya anticipation, akaingia ndani akascore.
Na leo
Leo ametufungisha Kamara, kachukua pasi kampa mshambuliaji kafunga. Kante sio Kamara, Kante. Umeona, kachukua mpira kampa mshambuliaji kafunga. Ile goli limewapa nguvu Waarabu, ndio umescore goli la pili. Haya, goli la pili, wachezaji wakabia macho wote, kuanzia kuna kingo cha chini, defensive midfielder, center back, wote wanakoka macho. Jamaa anakokota, anakokota, anageuka, anajiandaa, anatenga, anapiga kevu kamba. Wachezaji wa Simba watukosea hapa, hatuna kumlaumu zaidi wachezaji. Utamlaumu nani hapa? Mtu achukua mpira anampa adui anafunga. Haya, nikamlaumu Mangungu hapa, nikamlaumu Modeji?
Sio kama hamna mbadala.
Ni wachezaji ndio na shida,
Unawaambia nini wachezaji wa Simba?
watu kosea. Na hawa wachezaji tunawaambia sasa, hawa wachezaji tunawaambia tutawasalia. Unajua maana kusalia eh?
Inakuwa
Tutawaonyesha wachezaji wote ambao hatuhujumu sisi, tutawaonyesha.
Robo unaiona safari hii?
Brother, wao ni ngumu, ni ngumu.
Nafasi bado mnayo.
Ipi ipi brother?
Mechi mbili mkononi. Mna mechi mbili mkononi.
Mimi matumaini yangu ameshakufa moyo, nimeumia sana.
Umekata tamaa.
Unakataje tamaa mechi mbili?
Hizo mechi mbili unashinda wapi?
Mmeanza kutoka kufunga Petro kwake.
Tumeshinda ushinda hapa alama tatu, goli tunazo mbili mkono wetu, tunashinda hapa, tutashinda huko away kaka? Hapana, hatuwezi.
Kwa wewe hamwezi kushinda. Kweli?
Bado wachezaji watukosea sana, kuna kitu hakiko sawa kwa wachezaji. Wabisi wakae chini, viongozi wakae chini, wachezaji waulize shida iko wapi, na kama wataki kucheza Simba watuambie,
Wakacheza timu gani?
wacheze timu nyingine, timu ziko nyingi kabisa. Leo wachezaji wametuangusha, tulitakiwa kushinde, wao ndio wametuangusha. Hakuna kumlaumu zaidi ya mchezaji. Asanteni.